Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Tuanze na taarifa ambapo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wa Azimio la Umoja kwa sasa wanahudhuria hafla katika eneo la Kisii, ambapo hafla hiyo imeandaliwa na yule ambaye ni gavana wa Kisii, namzungumzia Mheshimiwa Simba Arati, na kiongozi huyo wa Azimio la Umoja atakuwa anatamatisha ziara yake kule maeneo ya Kisii siku ya leo, ambapo Raila Amolo Odinga atakuwa anafanya mikutano kadhaa katika maeneo hayo ili kuweza kuzungumza na wakazi wa eneo hilo na pia kuweka mipango yake ya kuweza kuwasajili wanachama wapya ambao wanaendelea kujiunga na chama cha ODM. Raila Amolo Odinga ambaye siku ya jana pia alikuwa kule maeneo ya Nyamira na pia aliweza kuzuru maeneo ya Kisumu, ni kwamba hii leo yuko katika kaunti ya Kisii ambapo anahudhuria hafla ambayo imeandaliwa na yule ambaye ni gavana wa Kisii, namzungumzia Mheshimiwa Simba Arati, ambapo kinara huyo wa Azimio la Umoja anaendelea na shughuli yake ya kuweza kuwasajili wanachama wapya. Ikumbuke kwamba Raila Amolo Odinga alisema kwamba serikali yake ama alisema kwamba lengo lake yeye na muungano wake wa Azimio la Umoja ni kuhakikisha kwamba anasajili zaidi ya wanachama milioni 10. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari moto moto pindi zinapotukia. Na kumbuka kwamba papa hapa ndani ya Bambika Media 254 utakuwa tukufahamisha habari ambazo zinagonga vichwa vya habari kutoka maeneo mbalimbali, ikiwemo masuala ya siasa ambapo tunakuchambulia habari kemkem za siasa. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.